Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, mahali popote ulipo unaponifuatilia na kunisikiliza, nikukaribishe katika siku nyingine tena ni nzuri ya baraka mno. Mungu wetu ametukirimia, ametulinda, ametupigania usiku kucha, ametupa kibali cha kulala na kuamka na kuiona tena siku nyingine. Nikupongeze sana, maana tunachojua ni kwa neema. Hakuna aliyestahili kuwepo leo, lakini ni huruma na rehema za Mungu zisizochunguzika ametuweza kutuamsha tena. Tunalala kama wafu, lakini kwa huruma zake yeye ametukirimia tena siku nyingine nzuri. Nuru yetu ya siku inapatikana kwenye kitabu cha Isaya 37. Isaya sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu inasema, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, akazirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi wa wazee wa makuhani, wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na taabu na matukano, na watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yoakimu, yamkini Mungu wako atayasikia maneno ya huyu amiri ambayo mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua sauti yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru amenituma. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi, atasikia uvumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Na mstari wa 8 anasema, basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anafanya vita juu ya Libna, kwa maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Nuru yetu inatuelekeza katika maneno haya katika kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ni maneno magumu na ni maneno mazito, lakini ninachotaka nikwambie mtu wa Mungu, Hezekia ni mfalme. Kuna taarifa alizosikia, kuna maneno ambayo ameyasikia kwa washindani wake, kwa wanaotaka kufanya vita naye. Wakamtukana mpaka Mungu wake, wakatoa dhihaka. Yeye anachokiona kwenye macho yake, anaona ni huu ni wakati ambapo sisi tunatakiwa kuvuka, ni wakati ambao tunatakiwa kuzaa, ni wakati ambapo mimi natakiwa kustawi, ni wakati ambapo natakiwa kuwa na amani, ni wakati ambapo natakiwa kuona familia yangu ikienda vizuri. Lakini anachomwambia watumishi wake, anasema wakati huu ni wakati wa dhiki na matukano. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuzaa hakuna. Tumetukanwa, umesemwa, umefanyiwa vioja, unasikia mavitu. Yaani wewe moyoni mwako ukiwa umekaa, kuna namna ambapo unasikia kwamba kuna mwelekeo, kuna mahali ambapo natakiwa kuelekea. Huu ni wakati wangu wa mimi kufanikiwa, yaani ni wakati wangu wa kuvuka, ni wakati wangu wa kuzaa. Lakini huku nje kinachokuja masikioni unachokisikia sicho ambacho unakiona ndani yako, ndicho ambacho mfalme hapa anataka kutuambia Isaya anachokinena katika Isaya hii 37. Hezekia anasema wakati huu ni wakati wa dhiki na matukano, lakini pamoja na matukano ambayo yako nje, dhiki ninayoiona, lakini watoto wako tayari kuzaliwa. Rafiki na mpendwa wangu na msikilizaji wangu, Kuna vitu unaviona wakati huu ni wakati wa kuzaliwa, ni wakati wa kutokea, ni wakati wa wewe kushinda, ni wakati wa afya yako kuimarika, ni wakati wa watoto wako kukua, ni wakati wa watoto wako kufaulu masomo, ni wakati wa amani kwenye nyumba yako. Lakini nje sauti unazozisikia sio zenyewe. Ndio magomvi yamezidi kwenye familia yako, ndio vita imezidi ofisini, ndio watoto wako hata hawakusikii wala hawakuelewi. Lakini nataka nikwambie, Isaya akamwambia wale waliotumwa, nenda mkamwambie mfalme asiyaogope maneno. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hiki unachokisikia nje, usikiogope. Siku zote mwili hushindana na roho. Wewe simama na kile unachokisikia rohoni. Rohoni unaambiwa una afya, mwilini wanakuambia wewe ni mgonjwa. Unachotakiwa usiangalie vinavyoonekana, angalia visivyoonekana, kwa sababu nje wanakuambia wewe ni mgonjwa, lakini ninachojua Yesu alishinda kifo na mauti na akasema imekwisha. Kwa hiyo mimi ni mzima rohoni, sitakiwi kuangalia haya. Ndio ambacho Isaya anawaambia, usiyaogope maneno, usiogope maneno unayoyasikia, usiogope. Bwana anakuambia wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wapo walioinuka, yako maneno unayosikia, lakini ninachotaka kukwambia usiogope. Bwana anasema atatia roho, atatia roho. Acha aachilie uvumi kwao, aachilie vitisho kwao, wao wanaokutamka, wanaosema, wanaokutisha, wanaokutamkia mabaya, wanaokukejeli, wao wenyewe wataondolewa. Yeye ni Bwana asiyeshindwa, ataachilia vitu ambavyo vitaenda kuwatoa, na wewe utainuka na vita utashinda katika jina la Yesu. Simamia kila ambacho unakiona ndani yako, sio hiki kilichoko huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwako unaona nini? Ndio maana imeandikwa, haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Moyoni mwako unaona nini? Kama unaona kufeli, jua utafeli. Lakini kama unajua kwamba huu ni wakati wangu, hakikisha hata huku nje kukichoka, ndani mwako hakujachoka. Unapambana na kile unachokisikia ndani kwamba mimi ni mzima, mimi ninapona, hakuna mauti hapa, hata kama nje wamesema hivi. Ndio maana tumeambiwa usiyaogope maneno. Umesikia nini? Nini walichokisema? Wamekutisha na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekutisha na nini? Mpendwa msikilizaji wangu, kwenye kitabu kile cha Isaya 38 ule mstari wa 12 anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyaamuru mapambazuko yake mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Umeiamuru asubuhi yako, umeiamuru siku yako toka asubuhi yako ilipoanza. Lengo ni ili yapate kushika miisho ya nchi na waovu wakung'utwe mbali nayo. Hao wanaokutisha hivyo unapovisikia wewe, unapoamka asubuhi kama hivi, iamrishe siku yako, ipangue, pangua chochote. Umesikia nini? Pangua vyote hivyo. Simamia kile unachokiona ndani yako, simama na kile ambacho neno la Mungu linalokuambia. Wanasema unakufa, unasema mimi sitakufa, nitaishi. Hicho ndicho usimame nacho. Wanasema wewe hauwezi, simama na neno moja, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe ni wa mwisho, waambie mimi ni kichwa na wala sio mkia. Simama na kile ambacho unachokiona ndani, kile ambacho neno linakwambia. Neno la Mungu limekuelekeza nini juu ya hicho. Haya maneno ya nje haya hautakaa uyazuie, lakini Mungu hatayakung'uta. Ndio maana nasema iamrishe siku yako, ipange siku yako, itamkie wewe mwenyewe, ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mpendwa wangu msikilizaji. Basi ni asubuhi nyingine nzuri, tunakwenda kuomba. Hiyo ni nuru yetu. Anamwambia, anatuma ujumbe Nabii Isaya, kamwambie Hezekia asiyaogope maneno anayoyasikia. Usiogope, neno la Mungu limetuambia usiogope. Wewe iamrishe Umeiamuru siku yako toka asubuhi yako, toka siku yako ilipoanza. Asubuhi umeamka, iamrishe siku yako, ipange, tamka yale unayoyataka. Maana sema ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Lazima maovu yakung'utwe, magonjwa, yani unajikung'uta, unakung'uta ubaya, uharibifu, vyote vilivyopangwa, vilivyokusudiwa, vyote viondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe sana. Basi tutakwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Ametupigania, ametulinda usiku kucha. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kunilinda. Yeye ni mwaminifu sana. Hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Hafananishwi na wala halinganishwi. Yeye ni Baba. Nenda mbele za Mungu, mwambie asante. Baada ya kumwambia asante, tutakwenda mbele za Mungu kwa toba. Tamwambia Mungu aturehemu, maana sisi ni wanadamu na tu wa dhambi. Anasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumetenda dhambi na kupungukiwa kabisa. Tulikopungukiwa, yeye kwa rehema zake atuhurumie. Baada ya kuomba rehema, mwambie Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi tena siku mpya ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, niongoze, pasipo wewe mimi siwezi kitu chochote. Baada ya hapo tutakwenda kuipanga siku yetu na kuwakung'uta waovu wawe mbali na siku yetu. Basi na tuombe. Uliye hai Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Jina lako limetukuka na jina lako liko juu ya vyote. Jina lako ni Niko, ambaye huko ulikuwepo, hupo unakuwepo milele yote. Ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa huruma zako, asante kwa neema yako, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuwazia mema. Heshima na utukufu na nguvu na adhama na ukuu na uweza na usultani, vyote ni vya kwako e Bwana. Baba, wewe ni Mungu mtakatifu unayetupenda, Jehova Shalom, Mungu wa amani yetu, unayetupigania usiku kucha, wewe unayetulinda, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, kwa kuwa imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Mungu, tumetambua chochote ambacho tunakiweka kwamba kiwe ulinzi kwetu ni kazi bure pasipo mkono wako. Baba, wale walinzi tunawawekaga magetini kwetu pasipo wewe si kitu. Mbwa wakali tuliowafuga katika nyumba zetu pasipo mkono wako si kitu. Zile fensi waya za umeme pasipo mkono wako Mungu hazina kazi yoyote. Baba, wewe ni mlinzi wetu tulindaye, unayetupigania, unayetushindia, kwa kuwa imeandikwa, wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Na wewe Mungu unajishughulisha sana na mambo yetu yote. Hakika tumeuona wema wako na fadhili zako. Asante Baba, asante mwaminifu, asante Mungu mkuu. Tulipolala ulikuwa macho, ukatulinda usiku kucha, umezingira nyumba zetu kwa utukufu wako, ukatufunika kwa uzuri wako Baba, ukatuepusha na mabaya. Ninakushukuru mfalme amani. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya ile miradi, asante kwa huduma, asante kwa taifa la Tanzania. Asante Mungu, ninakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Jina lako Rimosha Ndaramoria Manderesa Itaramakoria. Baba, asante, wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine zaidi yako. Wako miungu wengi, lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wako wafalme wengi, lakini wewe ni mfalme wa wafalme. Wako mabwana, lakini wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako. Nasi tu kazi ya mikono yako, e Bwana, tunakuazimisha, tunakutukuza mfalme mkuu, wewe mwaminifu sana. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, e Yesu. Asante Mungu mtakatifu, unayetupenda upeo, unayetulinda, unayetutunza. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante Imanueli, asante Mtakatifu. Ni wewe peke yako Mungu wa kutukuzwa, Mungu wa kuabudiwa ni wewe. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe milele yote. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa milele yote. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako. Baba, ninakushukuru. Wewe ni mlinzi wetu, kimbilio letu, msaada wetu, wigo wetu, maficho yetu, matumaini yetu ni wewe e Bwana. Peke yako unastahili kutukuzwa, peke yako unastahili kuabudiwa. Ni wewe Mungu mwenye nguvu katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Asante Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru. Daudi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Mungu aliye hai, rapa koriamando robosaya, nafsi yangu muhimidi Bwana, yeye anayekupenda anayekupigania. Ramora makoriamanda rimosaya. Asante Roho Mtakatifu, wewe unayetuamsha, wewe uliyeruhusu pumzi yako e Bwana, wakati sisi tumelala, ukaachilia pumzi yako tena tukaweza kuamka. Lakini tulipolala tulilala kama mawafu, hatukujua hata ni nini kinachoendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa hekima yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu aliye hai, Baba mwenye enzi yote, mfalme wa falme, Mungu mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Imanueli, Mungu mwenye nguvu, Mungu pamoja nasi, uko pamoja na sisi, tumekuona ukitupigania e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, niko mbele zako tena asubuhi ya leo kwa moyo wa shukrani, kwa sababu ninajua kama sio wewe tusingeliweza kuamka. Wewe uliye mlinzi wa taifa la Tanzania, wewe uliye mlinzi wa watoto wetu, wewe uliye mlinzi kwenye nyumba zetu, wewe uliye mlinzi juu ya yote tuliyo nayo, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Ni wewe peke yako mfalme amani. Katika jina la Yesu niko mbele zako tena asubuhi ya leo, ninaomba toba, naomba rehema katika jina la Yesu. Ninaomba unirehemu, ninaomba toba kwa ajili yangu, samehe dhambi, uovu na makosa. Baba, ukatuhurumie katika jina la Yesu, ukatusamee e Bwana. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu. Ninaomba toba na rehema, watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, tusamee e Bwana, ukaturehemu kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote e Bwana tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa damu ya mwana kondoo tumepungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi e Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi yote, Baba uturehemu, Baba utusamee, ututakase e Bwana kwa hisopo ya damu yako, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, Mungu wa milele, katika jina la Yesu ninaomba toba na rehema, kwa kuwa imeandikwa, ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Na ukasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, oh Mungu mtakatifu, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ndipo nasimama mbele zako kwa damu ya Yesu, naomba toba e Bwana kwa ajili ya msikilizaji huyo anayenisikiliza. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha juu ya kila dhambi, juu ya kila uovu, juu ya kila makosa, chochote unachokitazama juu yake. Natubu kwa ajili ya huyo baba, natubu kwa ajili ya huyo mama, natubu kwa ajili ya huyo kijana na wale watoto e Bwana. Baba, naomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama na damu yako Baba. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na imwaga damu yako ikatuondolee uovu, ikatutenge na uovu, ikatutenge na hatia, ikatutenge na makosa kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi yoyote, uharibifu wowote ulioachiliwa juu yetu Baba, kwa damu ya Yesu na iachilia damu yako ikawe juu yetu, ikatutakase kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, ikatutenge, ikaondoe kila uovu, ikaondoe kila hatia kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe hawatakase ninyi kabisa, miili yenu, roho zenu na nafsi zenu kwa damu ya Yesu. Takasa roho yangu, takasa mwili wangu, takasa nafsi yangu, takasa e Bwana. Baba, ututakase, takasa baba yule, takasa mama yule, takasa huyo kijana, nafsi zetu zikatakaswe E Bwana, ukatutakasa nafsi zetu, takasa mawazo yetu, takasa roho zetu, takasa miili yetu. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya vinywa vyetu, mahali tuliponena maneno yasiyofaa, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, umesema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaleta madhara. Mahali ambapo tumenena maneno yasiyofaa, maneno ya uongo, Baba, naachilia damu yako, katakase vinywa vyetu, ikaondoe kila maneno ya uongo, ikaondoe hila, kaondoe mabaya kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya macho yetu, mahali ambapo tumetazama vitu visivyofaa, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, kiungo kimoja kikukosesha ni heri ukikate, katika jina la Yesu. Umesema ni heri kuingia mbinguni ukiwa chongo, lakini usiruhusu jicho likukoseshe. Baba, kwa damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye macho yetu, kwa damu ya Yesu. Mahali tulipotazama yale yasiyofaa, na inyunyiza damu yako ile ya thamani ya agano jipya, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu. Takasa macho yetu na nyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio, nikiomba toba na rehema. E Bwana, mahali tuliposikia yasiyofaa yakatupelekea kukutenda dhambi, kwa damu ya Yesu na achilia damu yako, nikiomba rehema, maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na imwaga damu kwenye masikio yangu kuondoa uovu, kuondoa kila chochote mahali nilikoutia mwili unajisi kwa kusikia. Kwa damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya mikono yangu mahali iliposhika vitu visivyofaa, nilipopokea vilivyoleta mauti kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, tusamee Bwana, ninaomba toba katika jina la Yesu juu ya tumbo langu, mahali ambapo Baba tumekula vitu vya kufisha, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya miguu yangu, mahali ilikokimbilia vitu visivyofaa, kwa damu ya Yesu nikaleta madhara kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu ninatubu. E Bwana Baba, utusamee, Baba uturehemu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, wewe ni Mungu mwaminifu, umeahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba uturehemu, Baba utuhurumie, Baba utusamee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu uliye hai. E Bwana Mungu mwenye enzi yote, takatifu Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe ni mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Asante e Bwana kwa kutusamee, asante kwa kutuhurumia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante e Bwana, umetuondolea dhambi kwa jina la Yesu. Mahali kitu chochote kilichokuwa kitu kitufarakanisha na uso wako, e Bwana, ninavunja hicho kitu, ninavunja na kuondoa kilichokuwa kimesimama kinakuwa zuio kwa damu ya Yesu. Kilichotutenga na uso wako kikaondolewe kwa damu ya Yesu, kikavunjwe na kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru kwa uaminifu wako na kuja mbele zako na damu ya Yesu nikiomba neema yako. Roho Mtakatifu, karibu juu yangu, karibu juu ya hiyo mama, karibu tuongoze. Ni siku nyingine tena tunakuhitaji wewe, maana imeandikwa, takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako. Karibu Roho Bwana, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu tuongoze, karibu tuhekimishe, karibu tufundishe, karibu Roho Bwana, karibu na hekima yako. Karibu tuongoze, karibu mfalme, karibu Roho Mtakatifu, ongoza hatua zetu, tulinde tunapokuwa, tuhekimishe Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi. Karibu Roho Bwana, karibu na nguvu zako, tusaidie kuomba, ongoza hatua zetu, maana imeandikwa, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na uaminifu wako, karibu juu yetu, karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante kwa sababu utatusaidia. Karibu tuelekeze, karibu tushauri, kwa kuwa imeandikwa, wewe utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea, na jicho lako likitutazama, ukatutazame tena asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama katika lango la siku, nasimama na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa kuwa imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu tunashindana na falme oria mandara makoria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaenenda katika mwili. Vita yetu si katika mwili, katika jina la Yesu ni kwenye ulimwengu wa roho na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ninahama kwa jina la Yesu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua kila hila zilizoachiliwa wakati sisi tumelala, kila kilichotendeka usiku kucha kinyume na maisha yetu, kinyume na kazi zetu, kinyume na watoto wetu, kinyume na ndoa zetu, kinyume na biashara zetu, kinyume na familia zetu, kwa damu ya Yesu, chochote kilichopangwa, chochote kilichoachiliwa, chochote kilichonenwa, kwa damu ya Yesu, madhabahu za uovu zilizoachiliwa kwa damu ya Yesu, walikopeleka watoto wetu, walikotamka majina yetu, walikopeleka kazi zetu, walikopeleka biashara zetu, kwa damu ya Yesu. Mungu liye hai, Baba mtakatifu, Mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi yote, kwa damu ya Yesu, rapa koria, kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia damu yako katika lango la siku, ninakwenda kinyume na kila matamko yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapangua mapando yote yaliyopandwa wakati sisi tumelala, yaliyopita kwetu kwa njia ya ndoto. Napeleka damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambako hizo madhabahu ziliko, walikotaja majina yetu, walikotupandia uharibifu kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, manuizo yao, matamko yao, mailizi yao, ninachoma moto, mafundo yao ninayakata, maana imeandikwa, asionekane kwetu aregae kwa kupiga mafundo. Hayo mafundo yote yanachomwa moto kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, unafanya malaika zako kuwa pepo na watumishi wako kuwa miali ya moto. Ninakwenda sasa, mimi ni moto, mimi ni moto. Mahali popote kuna mafundo yaliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, yanachomwa moto, yanachomwa moto, yanachomwa moto, yanachomwa moto. Chochote kilichofungwa wakati sisi tumelala, waliotutamkia, ninabatilisha maneno yao, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, ninavuruga njama zao, chochote kilichopandwa, maana imeandikwa, walipolala kaja adui yao akapanda magugu. Kila adui wa familia zetu, wasimamizi wa kipepo wanaosimamia maisha yetu, yanapigwa kwa jina la Yesu. Hao walinzi kwenye ulimwengu wa roho, na amuru malaika wa vita, pita kwenye mageti yetu, kwenye nyumba zetu, kwa damu ya Yesu. Walioyatamka kwenye milango ya nyumba zetu, walivyoviroga, manuizo yao yanabatilika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yale walioyanuiza yanabatilika, kwa kuwa imeandikwa, semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Maneno yote waliotutamkia, maneno mabaya yanabatilika kwa damu ya Yesu. Neno yote ovu lililotamkwa kinyume na maisha yetu, watoto wetu, hayatatokea, hayatakuwa. Maagano yao yanabatilika kwa damu ya Yesu. Mashauri yao yanavunjwa, maagano yanavunjika. Agano lote la mauti linavunjika kwa damu ya Yesu, linavunjika kwa damu ya Yesu, linavunjika kwa damu ya Yesu. Hao wasimamizi katika nyumba zetu, wasimamizi wa kipepo wanaoleta madhara katika nyumba zetu, wanaosimamia magomvi, wanaoleta maskini, wanaoleta magonjwa, wanaoleta mauti, kwa damu ya Yesu wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Achia siku yetu, achia kwa damu ya Yesu kilichopita kwa ndoto, kwenye milango ya ndoto, wakapitisha magonjwa, wakapitisha mateso, wakapitisha vifo, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Vyakula vya kipepo tulivyolishwa ninavifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu vinatapishwa, na tapisha waliolishwa vyakula kwa njia ya ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wakapandiwa mauti, wakapandiwa magonjwa, wakapandiwa uharibifu, kwa damu ya Yesu. Vilivyoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo vinaharibiwa kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, maofisini kwetu. Chochote kilichofanyika kwenye hicho kiti unachokalia ofisini, napeleka damu, napeleka damu, ninabatilisha mipango yao, agenda zao, maelekezo yao katika jina la Yesu. Amri yoyote iliyotolewa kwa jina la Yesu ninaipangua, ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Hayo maagizo yao hayatafanikiwa, ninayafuta.
Nayatengua kwa jina la Yesu. Hayo maagizo yanaharibiwa, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, yanaharibiwa. Maelekezo yao yanapanguliwa kwa damu ya Yesu. Chochote walichokipanga, chochote walichokikusudia kinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa wala hayatatokea kwa damu ya Yesu. Ninavuruga mashauri yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizopewa kazi ya kutufuatilia, hayo mapepo, kwa sababu wamesema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hizo falme zinashushwa kwa jina la Yesu Kristo. Unasimama ufalme mmoja usiotikisika juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunashusha hizo falme, wenye mamlaka wanapigwa katika jina la Yesu. Wakuu wote wanaozuia majibu ya maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo, hao wakuu wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa vita Mikaeli, kama ambavyo ulimsaidia Danieli, ukashuka ukampiga yule mkuu wa Uajemi ili aachie majibu, ili aachie malaika wa taarifa, aachie malaika wa majibu, apite kuleta taarifa kwa Danieli. Ninaamuru sasa hao wakuu, hao wakuu, hao wakuu kwenye ulimwengu wa roho walioshikilia, wanaozuia vibali vyetu, wanaozuia kazi zetu, wanaozuia utumishi wetu, wanaozuia amani kwenye nyumba zetu, wanaozuia majibu ya maombi yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, wanashushwa na kupigwa katika jina la Yesu. Napangua roho zote za masaidiano kwenye ulimwengu wa roho, napangua sasa, napiga kwa jina la Yesu Kristo hayo mapepo wabaya waliopewa kazi ya kutusimamia, ya kutufuatilia mahali popote tunapokuwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu mnapigwa katika jina la Yesu. Vinafyekwa, vinafyekwa na kuharibiwa, vinafyekwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ukatusaidie, ukatupiganie. Chochote kibaya kilichopangwa, kilichokusudiwa, kilichopandwa kinang'olewa. Nang'oa mateso, nang'oa magonjwa, nang'oa mauti kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, nang'oa kila kilichopandwa, nang'oa ajali katika jina la Yesu. Nang'oa hayo magonjwa ya tumbo, huo uvimbe nang'oa, nang'oa kwenye hilo tumbo, nang'oa kwenye hicho kitovu, nang'oa hayo maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, toka, achia kwa jina la Yesu hayo maumivu ya kichwa, toka, achia huo udhaifu wa mwili na pangua kabisa. Yule pepo alikwenda mbele za Mungu akasema, nitakwenda kama pepo la uongo, pepo la udhaifu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, mwachie huyo mama, achia huo mwili, achia hiyo biashara. Anasema nitakwenda niwe pepo la hasara, hilo pepo kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara inayosababisha hasara, au wasimamizi, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Chochote kilichoandikwa, kilichotamkwa, mesema nchi, andika habari za mtu huyu ya kwamba hatofanikiwa, ninafuta, ninayageuza hayo maneno, ninayageuza hayo maneno yaliyotamkwa kwenye malango yetu, kwenye ardhi zetu tunazoziishi, tunakofanyia kazi, tunakofanyia biashara. Ninahama kwenye ulimwengu wa roho, ninakwenda mpaka mahali pa biashara zetu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninasema na ile ardhi, ninasema na ile ofisi, nasema na ile kampuni, nasema nayo kwa jina la Yesu. Yeyote aliyoko hapo kinyume na kusudio la Bwana, kinyume na sisi, e Bwana, ardhi ikamkatae, ardhi ikamkatae, ardhi ikamkatae kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyoko kwenye malango yetu, kinyume na nyumba zetu, kinyume na maisha yetu, ardhi ikamkatae kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote anayeambatana na sisi kinyume na kusudi la Bwana, aliyebeba maelekezo kutoka kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo tunapangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Yeyote aliyebeba maagizo yaliyotoka kwa shetani, tunafuta, tunajitenga naye, tunajitenga naye kwa jina la Yesu, kwa sababu umesema tuiamrishe siku yetu toka asubuhi ilipoanza, ili waovu wakung'utwe mbali naye, wanakung'utwa mbali naye, wanakung'utwa mbali na kazi zetu, wanakung'utwa mbali na watoto wetu, wanakung'utwa mbali na kazi, mbali na biashara zetu, mbali na ndoa zetu, mbali na utumishi wetu. Hawa waovu wanakung'utwa, wanakung'utwa, wanakung'utwa. Yeyote aliye na maelekezo tunajitenga naye kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, tunajitenga kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu tunajitenga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunajitenga katika jina la Yesu. Hayo maelekezo yao, hayo maagizo yao yote yanaharibiwa, yote yanapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa juu yetu yanaharibiwa, juu ya watoto wetu, juu ya afya zetu, juu ya kazi zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo maelekezo, hayo maagizo, nasema nitakwenda niwe kansa, nitakwenda niwe pepo la presha, nitakwenda niwe pepo la vidonda vya tumbo, nitakwenda niwe maumivu ya mgongo, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo pepo hilo limekaa, mtu wa Mungu, shika mahali unaposikia panauma, weka mkono wako. Wewe ni moto na kugeuza na kwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye viungo vyako kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto. Hilo pepo halina mamlaka ya kukaa hapo. Pepo la udhaifu toka, achia huo mgongo, achia hilo tumbo, achia hicho kichwa. Ninakemea kila mapepo kwa damu ya Yesu Kristo. Toka! Hayo ni mapepo ya udhaifu, mauvimbe tumboni, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka. Maumivu ya miguu, hivyo vidonda visivyopona, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ninaapisha mapepo yote, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Hayo mapepo yaliyoshikilia miili yetu, yaliyoshikilia roho zetu, yaliyoshikilia kazi zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, kila roho zinazoshindana na sisi tunazipangua kwenye ulimwengu wa roho. Tunapangua hizo roho zote zinazoshindana na sisi katika jina la Yesu. Hizo roho zinazoshindana na sisi tunapangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mtakatifu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, chochote ambacho kimeagizwa, chochote ambacho hizo roho zimewekwa ili kushindana nasi, ili kututesa, katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichofanyika kwa siri tusichokijua, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho tunakibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayetufuatilia kwenye njia zetu, kwenye biashara zetu, tunatanguliza damu ya Yesu Kristo, tunatanguliza hiyo damu. Anasema atakapoiona damu hatopita, hatopita, hatopita. Damu ya Yesu ya agano jipya ikabatilishe vyote ambavyo vimekusudiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, sisi tumehamishwa, tumetolewa katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa pendo la mwana wake Yesu Kristo. Tunahama kwenye ufalme wa giza, tunatoka kwenye madhabahu za kwao, tunatoa vya kwetu, tunatoa majina yetu walikoyapeleka kwenye hizo madhabahu, tunapasua hizo madhabahu, hivyo vilinge vyao, tunawachafulia usemi wote walioungana kufanya vita pamoja nasi kwa damu ya Yesu Kristo. Wanakulana wao kwa wao katika jina la Yesu. Wafedheheke, waaibishwe wale wanaofurahia shari yetu, hawatatupata kwa jina la Yesu. Tunazingirwa na nguvu za Mungu kwa imani katika jina la Yesu. Ninapangua mipango yao kwa jina la Yesu. Maagizo yoyote walioagizwa na kuzimu hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Mungu Isaya anamwambia akitoa maagizo, usiaogope maneno yao. Ninakataa hiyo hofu na ng'oa roho ya hofu iliyoachiliwa juu yetu kupitia hayo maneno tuliyoyasikia kwa damu ya Yesu. Hiyo hofu, we roho ya hofu, toka, mwachie huyo baba, mwachie huyo mama. Hiyo hofu iliyotanda juu yake ninaing'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, achilia nguvu zako. Anasema nguvu za kuzaa hakuna. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako juu ya huyo mtu, achilia nguvu zako juu ya huyo baba, juu ya huyo mama, juu ya huyo kijana, akasimame tena, akainuke tena asubuhi ya leo, akainuke tena, asonge mbele tena katika jina la Yesu. Baba, ukatie roho wako juu ya watesi wetu, wale wanaotutesa, wanaotuwinda, wanaotuvizia, wanaoachilia dhihaka juu yetu. Oh, wakausikia uvumi kama ambavyo ulisikilizisha lile jeshi kishindo cha wakoma, wakasikia kwamba kuna jeshi kubwa linakuja. Mungu uliye hai, watesi wetu, maadui zetu watasikia kishindo, watausikia uvumi kwa jina la Yesu Kristo. Maana umetuahidi tusiogope. Ninakataa hofu, ninakataa woga, ninakataa kuwa mtumwa, maana hofu ni utumwa. Toka, achia huyo baba, mwachie huyo mama. Ninamvua hilo vazi la hofu, ninamvua hilo vazi la woga, ninamvua kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, Ukatutie nguvu e Bwana katika jina la Yesu. Zaburi anasema walimlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya katika shida zao zote. Baba, ukatuponye katika ziki zote, ukatuponye na taabu zote, chochote ambacho wamekikusudia kibaya, Baba ukatuponye nacho katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, wainue waliovunjika moyo, wainue Bwana, wainue, maana imeandikwa, umwinua mnyonge toka mavumbini, umketisha mahali pa ukuu, katika jina la Yesu. Aliyechoka na kukata tamaa, Baba ukamuinue tena, awe na nguvu za kuzaa tena, maana ninachojua Bwana kuna uwekezaji wako ndani yake. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, Baba ukamtie nguvu, mnyanyue tena e Bwana, umnyanyue tena katika jina la Yesu Kristo. Huo aliyepondeka moyo ukawainue, ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo, ukatuponye na kila aina ya mateso, kila mateso yaliyoachiliwa juu yetu. Baba, tunakuazimisha wewe, tukikuinulia mikono, tukijua kwako yote yanawezekana. Hata hilo unaweza kututoa kwenye mauti, unatutoa, unatuinua tena kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako. Asante Mungu tupendaye, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Umesema unatuwazia mawazo mema. Umesema nayajua mawazo nayowazia mimi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Baba, ukatupe tumaini tena siku ya leo, ukatuwazie mema tena siku ya leo, ukatuvushe, ukatutetee katika jina la Yesu. Kila mipango ya siri inayoratibishwa inabatilika kwa damu ya Yesu Kristo, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachofanikiwa, mitego yao inateguliwa, mashimo yakawanase wao wenyewe, kwa kuwa apandacho mtu ndicho avunacho, nasi tunayaacha hayo yawapate wao katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tunang'oa kila yaliyopandwa yanang'oka, maana imeandikwa, pando asilolipanda Baba wa mbinguni tang'olewa. Nang'oa kwenye afya, nang'oa kwenye uchumi, nang'oa kwenye ndoa zetu, kwenye fahamu za watoto wetu, nang'oa kila kilichopandwa kwa damu ya Yesu Kristo, vinang'oka na kutolewa kabisa katika jina la Yesu. Mungu mwema, Baba wa utukufu, Falme, katika jina la Yesu, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako Baba. Asubuhi ya leo nakabidhi watoto wetu mikononi mwako, tunawaleta Baba wanapoelekea mashuleni, tunaombea ulinzi, walinde wanapotoka, wanapoingia, waepushe na mabaya mahali popote wanakosimama kusubiri magari ya shule zao. Baba, wengine wanatembea kwa miguu, wengine wanapanda daradara. Baba, ukawaepushe na mtego wa mwindaji, roho za uharibifu Baba zisitajwe juu yao, wakinge na mabaya. Napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye malango ya shule, napeleka damu ya Yesu kwenye vyoo, damu ya Yesu kwenye madawati yao, damu ya Yesu kwenye maji wanayokunywa. Naondoa mapooza, naondoa mauti, ninatakasa vyakula na maji wanavyokula huko mashuleni Baba, vyakula wanavyopikiwa na vile wanavyonunua Baba, nanyunyiza damu ya Yesu, ninaondoa mauti, naondoa mapooza, naondoa uharibifu. Nyota zao hazitaibiwa kwa damu ya Yesu, fikra zao, fahamu zao hazitakamatwa kwa damu ya Yesu Kristo. Macho yao yatiwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo. Na waombea walimu wanaowafundisha chini ya hekima na maarifa Baba, damu yako ikapite ikawe juu yao, ikawasaidie walimu wakafundishe yale yaliyowapasayo, wakawalee watoto wetu katika hekima yote katika jina la Yesu. Sante Mungu, maana utawaepusha watoto wetu na mabaya, hakuna mabaya atakayowapata kwa jina la Yesu. Tunaombea wanaosafiri asubuhi ya leo, wewe Mungu ukawe dereva wao mwaminifu, ukawasafirisha na kuwafikisha salama waendako katika jina la Yesu. Waepushe na mabaya, naenda kinyume na roho za ajali, napangua kabisa kila mpango mkakati wa shetani, ninakataa ila zote kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa hiyo mauti mahali popote kuzimu imetegesha, imeachilia alama kwa ajili ya kumwaga damu, kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta kabisa kwa jina la Yesu, ninafuta kabisa, ninafuta hizo alama. Damu ya Yesu Kristo ikapite kwa jina la Yesu, kapite kwenye barabara za mikoa, kapite kwenye barabara za wilaya, ikapite kwenye barabara za vijiji, ikapite damu ya Yesu Kristo, ikapite na kusawazisha kabisa, ikapite hiyo damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ipite, ipite damu ya agano jipya, ikanyamazishe hizo damu zinazolia kwenye ardhi kwa damu ya Yesu zilizomwagwa kwenye ardhi ya Tanzania kwa njia ya ajali, utoaji mimba, mauaji, kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia damu ya Yesu ikapite.
Ikapite e Bwana, ikapite, ikapite hiyo damu, ikapite na kunyamazisha hizo damu zinazolia na kudai visasi kwenye ardhi katika jina la Yesu. Baba, tunaombea madereva, ukawe ni dereva mwaminifu e Bwana, ukawashike, ukawaongoze, walinde, watunze, wafiche damuni mwako katika jina la Yesu. Hawataona maruerue Baba, macho yao yatiwe nuru, tunawafunika kwa damu yako katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, sante kwa rehema zako, sante kwa uaminifu wako. Ndipo tunawaleta wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa, hakusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Mungu, hakuna ugonjwa usiopona. Sisi tunasimama na damu yako, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao. Umesema tuungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Baba wa rehema, tunawaleta wagonjwa wote walioko nyumbani na walioko hospitalini. Wengine wamechoka na kukata tamaa, wameona wamefika mwisho, lakini wewe Mungu unachojua unaweza kuponya, unaweza kuinua tena katika jina la Yesu. Ulimponya yule mgonjwa aliyeumwa miaka 38. Baba, katika jina la Yesu, hata hawa unaweza kuwaponya, hata hawa unaweza kuwainua tena kwa kadri ambavyo wametajiwa ugonjwa wao. Yote yanawezekana kwake aaminie. Tunaamini kwa niaba yao. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hospitali zote, ninakwenda kwenye wodi ya wanaume, naachilia damu ya Yesu kwenye hivyo vitanda, damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Kristo mwenyewe ikawanyanyue, ikawaponye. Ninapita kwenye wodi e Bwana, ya wale waliovunjika viungo vyao. Baba, ninachojua wewe rima kandorobosaya rima ndorobokoria ni mfinyanzi, hata sasa unafanya e Bwana, unafinyanga upya. Ponya huyo baba, ponya, narudisha miguu yao iliyoibiwa, wamefungiwa miti tu wanateseka. Baba wa rehema, waponye kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mapepo yaliyowashikilia yawaachie kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, unaweza yote katika jina la Yesu. Napita kwenye wodi ya wanawake Baba, kwa jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili yao. Angalia mama yule amelala hapo, ana kansa na kisukari. Mungu muinue tena, mponye, kausha hayo magonjwa yote. Ulimponya yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Oh, alipogusa pindo lako alipona. Baba, hata huyo mama unaweza kumponya tena, unaweza kumuinua, unaweza kumsimamisha. Baba, tunaomba neema yako ya uponyaji ishuke juu yao ikawaponye katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme wa amani, mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu mwaminifu, unaweza kufanya. Napita kwenye wodi ya watoto, ninatubu kwa ajili yao Baba, ukawainue na kuwanyanyua, waponye e mfalme wa amani. Baba, hakuna ugonjwa usiopona. Angalia huyo mtoto aliyevimba Baba, kwa damu ya Yesu kamhurumie, ukamnyanyue na kumtoa hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama na damu yako Yesu Kristo iliyomwagika mara moja kwa ondoleo la dhambi, kaondoe magonjwa yote. Umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, ukawaponye kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye wodi ya wamama wajawazito Baba wa rehema, kwa jina la Yesu. Kuna mama ambaye anasubiri kujifungua leo Baba, ninakushukuru kwa ajili ya waliojifungua jana. Sante kwa sababu umesikia maombi yetu. Sante Mungu mtakatifu kwa sababu umewainua. Ninawaleta na wanaosubiri kujifungua siku ya leo, ninawaleta mikononi mwako e Bwana. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao. Ninakataa kila roho za uharibifu, nguvu za giza na mapepo yaliyosimama hapo, roho ya mauti na ngoa kabisa kwa jina la Yesu. Hizo pressure zinazopanda kwa damu ya Yesu Kristo nakataa. Toka nyi mapepo mlioachilia hiyo pressure, muachie kwa jina la Yesu. Huyu ambaye siku zimepitiliza, nyonga imegoma kufunguka, ninakata hizo kamba, nakata hizo kamba za mauti, ninakata kwa jina la Yesu. Hizo nyonga zikaachie, hizo nyonga zikaachie, hizo nyonga zikaachie. Huyo mama akajifungue salama. Ninakataa operation isiyokuwa na sababu ili kuzimu ipitishe vya kwake. Toka, achia kwa jina la Yesu, achia hilo tumbo, achia huyo mtoto. Ninakataa mauti. Hakuna kifo juu ya huyo mama, hakuna kifo juu ya huyo mtoto, hakuna kwa jina la Yesu. Mama anajifungua salama, ananyonyesha mtoto wake, kwa kuwa imeandikwa kwetu hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba, hakuna atakayeharibu mimba, hakuna mtoto atakayekufa hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Walioko mahospitalini na walioko majumbani mwao bado, kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa kifo juu ya mtoto. Mungu aliye hai, tutunzie uzao wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa mauti juu ya watoto wa kiume. Hiyo vita ya uzao wa kiume na kutakasia Bwana, ukapigane, ukatusazia kina Musa wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatusazie, tusazie Bwana, Tusazie katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, naombea mikono ya wazalisha, naombea Bwana chombo, vitu vyote wanavyovitumia kuanzia pamba, mikasi, sindano, madawa wanayoyatumia Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi mfalme amani Takatifu Mungu wetu, hivyo vitu vikatakaswe, hivyo vitu vikapone kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema yako. Wewe ni Mungu tuponyaye, damu yako iliyobeba uhai wako mwenyewe ikapite kwenye mahospitali, damu ya Yesu kwenye malango ya hospitali kwa jina la Yesu, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, hospitali binafsi, Baba kwenye zahanati, damu ya Yesu ikapite, ikapite na kutakasa katika jina la Yesu. Sante Mungu tuponyaye, sante kwa ajili ya afya ya huyo mama na baba yule na kijana na mtoto yule. Sante kwa sababu umewainua, sante kwa kufinyanga mifupa yao inaungana kwa jina la Yesu, wanakuwa salama. Sante kwa ajili ya wanaoenda kujifungua leo, wanajifungua salama katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba neema yako, tunaombea taifa letu, tunaombea viongozi uliotupa katika nchi, tunaombea rais, waziri mkuu, makamu wa rais, au tunaombea bunge la Tanzania, tunaombea mahakama, tunaomba Mungu katulinde kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, umesema umeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu wasionyamaza usiku wala mchana. Baba, nasi hatutanyamaza kwa habari ya taifa la Tanzania. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya Tanzania, damu ya Yesu kwenye kuta za Tanzania. Umesema kuta zetu zitakuwa wokovu na malango yetu yatakuwa sifa. Tunakataa kwa jina la Yesu. Ulinzi wako Mungu uwe pamoja na sisi. Tunakataa mauaji, tunakataa upotevu wa watoto wetu, tunakataa umwagikaji damu, tunakataa kwa jina la Yesu. Malango ya Tanzania yatakuwa na sifa njema, hayatakuwa na sifa ya upotevu wa watu wala umwagikaji wa damu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mfalme amani, tunakutakasia vita ya Watanzania Baba, ukapigane wewe mwenyewe, ukatuokoe katika jina la Yesu. Ukatusaidie, wape hekima viongozi wajue namna ya kufanya katika jina la Yesu. Tunaombea na wafungwa walioko magerezani Baba, ukawatie nguvu, ukawasimamishe waliofanya katika kweli walichoshtakiwa kwacho. Achilia neema ya kutubu ndani mwao ili wasimame wawe viumbe vipya katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya wokovu ikafunuliwe juu ya Tanzania, kwa sababu umesema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo wafundisha kuukataa ubaya. Baba, katika jina la Yesu, hiyo neema ikiwa juu yetu hatutasikia uharibifu wa namna yoyote. Baba, utatukinga na mabaya katika jina la Yesu. Tetea jeshi la Tanzania, Mungu mtakatifu, na vikosi vyote kwa nafasi zao Baba, ukawasaidie katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu wetu kwa sababu unatupenda na kutuwazia mema. Tunaidhabihu siku yetu na malango yetu na nyumba zetu na kazi zetu. Tunaondoa wasimamizi wote wa kipepo wanaosimamia familia zetu, wanaoleta uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaondoa katika jina la Yesu katika malango yetu. Tunaachilia ulinzi wako e Bwana Baba, ukatulinde, ukatuepushe na mabaya katika jina la Yesu. Mungu, ninakusihi siku yetu e Bwana ikaongozwe na wewe, ukatuongoze kila mahali tutakapokuwa, ukatushindie vita na mabaya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu kwa sababu unatuwazia mema. Ninatamka nuru, natamka furaha, natamka mashangilio, natamka uzima, natamka kuenea, natamka kibali kwa damu ya Yesu. Katupe kibali kazini, biashara zetu zikubarike, atupe afya njema. Umetuambia tuzae na kuongezeka, tunatamka kuongezeka, tunatamka ustawi. Hezekia anasema ni wakati wa kuzaa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Baba, tunaomba nguvu za kuvizaa vile vitu ulivyowekeza ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka nuru katika malango yetu, nuru kazini, nuru kwenye biashara, nuru kwenye majina yetu, nuru kwa watoto wetu kwenye masomo yao, nuru kwenye ndoa zetu. Ninatamka nuru na naondoa giza, maana imeandikwa nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza, katika jina la Yesu. Baba, ulitamka ikawa, nasi tumetamka. Siku yetu imebarikiwa, siku yetu ina kibali, habari njema itatufikia katika jina la Yesu. Tutakuwa washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mfalme amani, ninakusihi uende pamoja na sisi, ukatukinge na mabaya na hatari zote kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda. Heshima na utukufu Na adhama na nguvu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Sante kwa sababu ya mambo mema ambayo Mungu unaenda kuyaweka kwetu. Sante kwa ajili ya habari njema. Sante kwa ajili ya wateja wanaokuja kwenye biashara zetu. Sante kwa ajili ya kibali ofisini. Sante kwa ajili ya amani kwenye familia zetu. Sante kwa ajili ya malango ya mitaa tunakoishi. Mungu, tunakataa taarifa mbaya, tunakataa misiba, tunakataa ajali, tunakataa hatari za moto, tunakataa kila mkakati wa kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Katujalie amani kwenye mitaa yetu, maana umesema itasikiwa sauti ya furaha na watu wachangamkao. Ndivyo ikawa hivyo kwetu. Neema ya wokovu kwenye familia tunazoishi Baba, kila nyumba na nyunyiza damu ya Yesu kwenye milango yao, kwa wanaume na wanawake na watoto. Natamka neema ya wokovu, naomba neema ya wokovu, naomba neema ya wokovu. Kila anayenisikiliza kwenye mtaa anaokaa, natamka neema ya wokovu, neema ya wokovu kwa wanaume, neema ya wokovu kwa wanawake, neema ya wokovu kwa watoto, neema ya wokovu kwa vijana, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na utukufu na nguvu vyote ni vya kwako. Libarikiwe jina lako takatifu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu tutaenea kila upande, tutafanikiwa makazini kwetu, tutafanikiwa kwenye biashara zetu. Leo ni siku mpya iliyobeba ushindi, iliyobeba furaha, iliyobeba amani kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia. Ninakung'uta mabaya, anasema waovu wakung'utwe mbali naye. Kwa ndani ya hii siku ya leo, waovu wakakung'utwe mbali nasi. Tunajitenga na mtu yeyote mwenye maelekezo kutoka kuzimu kinyume na sisi, tunajitenga naye kwa jina la Yesu Kristo. Waovu wote wanakung'utwa mbali na siku yetu. Asubuhi yetu imebarikiwa, mchana wetu unabarikiwa, jioni yetu imebarikiwa. Ni siku iliyobeba utukufu, ni siku iliyobeba ushindi, ni siku ambayo imebeba ushuhuda katika jina la Yesu. Tutafanikiwa tunapotoka, tunafanikiwa tunapoingia, tunafanikiwa asubuhi, tutafanikiwa mchana, tutafanikiwa jioni, tutafanikiwa usiku, tutafanikiwa kazi za mikono yetu, maana umesema kila tulifanyalo litafanikiwa, chochote tutakachokifanya zitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hatua zetu zitaongozwa na wewe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Unatuwazia mema na unatupenda. Heshima na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Hatutafeli katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatafeli, watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mkia katika jina la Yesu. Kila tunachokifanya kitaenea kila upande. Watoto wetu watamiliki kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana uko pamoja na sisi na utatusaidia na utatuongoza kila mahali tutakapokuwa. Heshima na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, ninakushukuru sana kwa kunifuatilia. Nikutakie siku njema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ya mawasiliano kwa ushauri, kwa maoni, kwa maombi na kwa sadaka pia ni namba 0757 11 16 39. Namba 0757 11 16 39. Hiyo ni namba yetu ambayo unaweza ukatupigia na ukatupata kwa maoni na kwa ushauri na kwa sadaka yako. Ukituma hiyo sadaka yako itafanya kazi ya Mungu, maana injili ni bure, lakini kuipeleka inahitaji fedha. Mungu wa mbinguni na akutendee mema. Siku yako imebarikiwa. Usiyasikilize hayo maneno, simama na kile ambacho Mungu amekupa kukitenda. Amen.